Kwa mara nyingine tena tuko live kwenye Ga Power TV, tunakuja maeneo fulani hivi kupiga story na madada wazuri wazuri hivi. Okay, mashabiki wa Ga Power TV wanataka wajue wewe ni mtu wa aina gani. Kwanza tutambulishe jina lako, unaitwa nani?
Okay, kwa jina naitwa Matisho Mbokani. Naokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Yeah.
Amesema kwa jina anaitwa, mwenyewe mmemsikia, so anaokoka, anampenda Yesu. Wewe ni mtu wa aina gani kwenye kuokoka? Kwa sababu kila mtu ana huduma yake, wewe una huduma gani kanisani?
Mimi ni mwanakwaya katika kwaya ya Nuru Kwaya.
Wow. Ni mwanakwaya katika Nuru Kwaya. So amesema atatuimbia siku nyingine kwa sababu leo sauti yake kama haijakaa vizuri. So dadangu, naweza nikakwambia wewe ni mwimbaji, afu kwenye uimbaji au kwenye huduma, kwa sababu na mimi pia ni mwimbaji. So kwenye huduma kuna changamoto nyingi. Wewe unaona kwenye huduma yako kuna changamoto gani au changamoto gani ambazo unazipata kwenye huduma yako?
Changamoto ni nyingi tu, siwezi nikazitaja. Najua waimbaji wenzangu wanajua changamoto ambazo tunakuwa tunapitia. Kwa hiyo ni nyingi, sio lazima nizitaje hapa.
Oh, yani unamaanisha changamoto ambayo mimi napitia na wewe yote iko sawa sawa au?
Yeah, itaweza kuwa tofauti kidogo kwa sababu si wote ni waimbaji na tena makanisa yetu yako tofauti. Unaona? Kama hivi.
Okay. Kwenye huduma yako una huduma tu moja ya uimbaji au una huduma nyingine kama kanisani mchungaji wa kitu, yani like unachunga ngoma kanisani nini vitu kama hivyo, right?
Hapana, mimi ni mwimbaji tu kawaida kama wengine.
Vizuri sana. Unajua vijana sisi kuokoka ndo vizuri, na wanasemaga vijana ndio tuna nguvu ya kupambana ili neno la Bwana lisonge mbele. Wewe unaweza ukawashauriaje watu ambao hawajaokoka? Unaweza ukawashauriaje?
Mimi nitaweza waambia tu waokoke kwa sababu siku za mwisho zimekaribia. Manake dunia imeshabadilika sana yani. Manake nitaweza washauria waokoke ili wapate kujua furaha iliyo ndani ya Yesu.
Hivi unachukuliaje mtu akikwambia wewe ni binti mzuri lakini unajaribu kwa kuimba kwaya au utopata mme au vipi? Huyo mtu akikwambia maneno kama hayo, unayachukuliaje wewe kama wewe?
Mimi nitachukulia kawaida kwa sababu comment kama hizo ni nyingi sana. Utakuta yeye mnajaribu bado watoto wadogo mnajaribu na kwaya kwaya, lakini mie ndo najua ndani ya kwaya mna nini, najua kuimba kwaya nitapata faida gani. Kwa hiyo maneno kama na hayo hawezi hata kunisumbua yani.
Okay, dada yetu ametuambia maneno kama hayo hayamtikisi hata kidogo, kwa sababu ndani ya Yesu wanasemaga mna raha raha. Wewe umeshaona hiyo raha ambayo iko ndani ya Yesu au?
Yeah, nitakosaje kuiona?
Okay, ameshatuambia changamoto ni nyingi sana katika huduma, so na ambao wanaimba kwaya au Wakristo wengine wanajua changamoto ambazo zimo katika makundi makundi yetu ambayo tuko hemo. So tunaweza kuuliza swali nyingine, nimesikia umegraduate siku hizi. Una mipango gani baada ya kugraduate? Unaendelea na shule au unaanza kupanga mipango yako mengine mengine hivi?
Yeah, Mungu akisaidia nitaweza nikaendeleza zaidi. Yeah.
Kwa sababu wanawake wengi wa Kikongomani tunafanya tukimaliza high school tuna mipango, sijui nataka kuolewa. Na wewe unaonaje hapo kwa kuolewa? Una huo mpango kwa sasa hivi au bado?
Hapana, mimi bado mwanafunzi. Yeah, sina mpango kama na wao wa kuolewa sasa hivi.
Vizuri sana, uko pamoja kabisa na mimi. So na mimi siwezi nikakushauri kwa sasa hivi like unamaliza shule kwa sasa hivi tu na unaanza enda una sijui kuolewa nini, lakini yote ni kumuomba Mungu kwanza. Alafu kwenye maisha yako ya shule ulikuwa unapanga nikimaliza shule nitafanya hiki nitafanya hiki, vitu gani kama utojali si tujue?
Hivyo sasa ni vitu personal, manake siwezi viongelea hapa kwenye media yani. Maana hivyo ni vitu binafsi.
Okay, amesema ni vitu private vya kwake vinamhusu yeye mwenyewe, so hawezi akaviongea kwenye kamera, na tutajua vingi kuhusu yeye kwa sababu sio interview ya kwanza yeye kuja kuingia, ataingia interview nyingi sana na atatuambia mengi, kwa sababu leo tumemkuta tu makanisani huku eneo eneo ghafla ghafla tu, hatujamtaarifu kama tunakuja kumhoji, tumemjia tu ki surprise, so that's why hajajipanga vizuri. Unaweza ukawashaurije watu ambao wanakutazama kwa muda huu, neno la mwisho, neno lako la mwisho ambalo unaweza kuwaambia?
Mimi nitaweza waambia tu tuzidi kusapotiana kama gisi hii Ga Power TV imekuja, tuzidi kupana support ili vijana wazidi kutimiza malengo.
Wewe unawachukuliaje watu ambao wanasema Ga Power TV ni kundi ambalo linakuja kupotosha watu? Wewe unawachukuliaje? Kwa sababu watu wengi wameongea sana sijui nini nini, umeingia humo umekuwa mtu wa hivi nini na nini. Wewe unawaambiaje kwa muda huu?
Mi sina kitu cha kuambia, lakini hao tu wakae makini kwa kufuatilia. Kama ni ya kupotosha watu watajua, na kama sio ya kupotosha watu watajua. Si watu mtakuwa mko natazama, watakuwa wanatazama hii TV. Kwa hiyo wakae tu wanafuatilia, kama ni ya kupotosha watu watajua, na kama sio ya kupotosha watu watajua. Yeah.
Okay, dada yetu ametuambia mtajua kama ni ya kupotosha watu mtajua, na kama sio ya kupotosha watu mtajua. Tumefika ukingoni, sisi wote tumesikia ambayo amesema, na twende kwenye Ga Power TV, msisahau kusubscribe, comment, like na kushare. Na nyuma ya kamera ni Starboy, mtu wa minyama minyama yake. Yeah.